Fainali ya CAF 93, fainali ya CAF. Kocha Kibadeni. Kocha Kibadeni yule pale yule. Ndio, pigeni makofi kwanza kidogo. Ndio. Fainali ya CAF. Fainali ya CAF tumefika fainali. Kocha Kibadeni. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, wazee mnanisikia na viongozi mnanisikia. Tutoe nafasi kwa wazawa kwa ajili ya kuwa makocha katika timu zetu. Si Simba tu, timu zote. Leo Mamelodi wanaofundisha ni wazawa tu. Wazawa. Lakini lingine nitasema kwamba tarehe 3 alishatangaza Ahmed Ally kutakuwa na Simba Day. Na mimi ndo muasisi wa ile Simba Day. Leo bahati nzuri mnaniona hapa mzee wenu. Ndio mwanzilishi wa ile Simba Day. Na hata ule uwanja wa Bunju ule mwanzilishi mimi. Hata Simba B mwanzilishi mimi. Hata Simba Queen mwanzilishi mimi. Ndio. Nawaomba tarehe 3 tujitokeze kwa wingi. Mje kwa wingi kuisupport timu yetu. Usajili wa safari wa kufa mtu. Ndio. Mimi mtu wa Yanga pale, mtu wa Yanga pale. Kanipokea, kanipa mkono. Naona anatetemeka.
Piga kelele!
Wewe ndio mzee Dalali, ndio mimi mzee Dalali. Du nini? Nimerudi sasa, unasemaje sasa? Ndio nimerudi kwenye nyuma, nipo sasa. Kudadadeki, nimerudi. Mstahiki Meya kasema hapa anatoa 200,000 kwa ajili ya Simba. Nikamsikia mtu wa Yanga hapa. Ndio tumekwisha. Mmekwisha nini? Na nyinyi mtapata mkitaka. Haya. Halo. Unaanza hiyo. Au jamaa wewe. Makimbe msela ujue. Nilizimia zimia asubuhi uamke shauri yako. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu, tujitokeze kwa wingi tarehe 3 tukaone vyuma. Na jamaa si wana tabia kuchukua chukua majina ya vijana wetu na kule kufukia fukia huko. Habari zetu tunazijua sisi. Mara ng'ombe 10, mara nini tunazijua. Safari ya muone ndani. Kwanza majina yenyewe yalogeki. Sisi tuna mchezaji pale anaitwa Shuhang Hang Hang. Tutamloga saa ngapi?
Kinawahuma.
Tutamloga saa ngapi? Shuhang Hang. Unaweza kumloga wewe? Utaandikaje kwanza? Sasa acheni mipango yenu hiyo. Sisi tuko macho safari hii. Kwa hiyo niwashukuru ndugu zangu, mzee wenu nimekuja. Nashukuru mmenialika na mimi siku hizi nakaa karibu tu hapa. Niko Maji Matitu tu hapa. Siko mbali. Wakati wowote mkinihitaji, wakati wowote mimi nitakuja.
Asante kabisa.
Wakati wowote mkinihitaji hapa mimi ninakuja. Hata usiku wa manane nitakuja. Twendeni uwanjani, Simba ikicheza, twendeni uwanjani. Mwenyekiti, tunataka umoja na mshikamano sasa kwenye Simba. Yaliyopita si ndwele, tutake yajayo. Makando kando tutake katika Simba sasa. Sisi sote tuwe kitu hichi kimoja, nchi nzima, nchi nzima. Na mimi nimeteuliwa na bodi na wenzangu, tunatembea mikoani huko kurudisha umoja. Tumeanza Zanzibar, tumekwenda Morogoro, tumekwenda Mbeya, tumerudi, lakini tutakwenda nchi nzima tutamaliza kurudisha umoja. Wana Simba tuwe wamoja, bila kuwa na umoja hatuendi kokote. Tushikamane, tupendane, tuzikane, tuuguzane, tuoleane. Sababu Simba na Yanga unajua watani wa jadi. Unasikia kaka? Simba na Yanga watani wa jadi. Tunaoleana. Na sisi tumewaoa sana, hawa sana tena.
Piga kelele! Yeah. Simba.
Kwa hiyo tuzidishe umoja, upendo kwa viongozi wetu, kwa wachezaji wetu, kwa sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa washabiki na kwa wanachama. Mimi nawapongeza sana NMB hawa. Hawa NMB, unajua zamani nilipokuwa mwenyekiti nimekuta pale Simba hakuna account. Hela zinaingia mifukoni. Mimi ndio mwenyekiti wa kwanza kufungua account NMB. Namba mpaka leo inatumika hiyo hiyo. Hawa NMB hao. Hela kazi zinaingia benki. Nikaonekana Mkuda akasema hapana, hela Simba iende benki. Nikaenda NMB nikafungua na mpaka leo inatumika account hiyo hiyo. Nawapongeza sana NMB, asante sana. Mambo sawa. Haya, mimi ninashuka lakini nina tabia moja.
Kama mtakuja kuniunga mkono hapa sawa, kina tabia moja. Napenda sana ule kapumbu, na upenda kweli kweli ule wimbo.
Piga kelele. Asante.
Sasa wewe DJ, wala usifanye kwacha kwacha kwacha, hapana.
Aha.
Piga kapumbu na wataka wenzangu vijana wangu hapa. Njoo tucheze hapa. Njoo.
Asante.
Piga kapumbu.
DJ.
Mwajui. Hicho kitu sio sawa sawa. Na ndio maana nimewaleta hapa. Naweza mkakutana mitaani mwenyekiti wako usimjue. Au sio? Haya, kwanza mimi nimefurahi. Nimefurahi kwa sababu mmeniletea rafiki yangu Kibadeni. Ndio. Kibadeni mimi rafiki yangu sana. Sana tena. Pia ameniletea Kisiwa, jamaa yangu. Yule alikuwa anacheza mpira na alikuwa anaitwa Kiss Kiss. Ile Kisiwa ikawa inakatwa inaitwa Kiss Kiss. Yule pale yule. Leo ndio mgeni rasmi hapa. Kwa hiyo ili tawi lipongeze kwa sababu limewaleta wenye Simba wenyewe, wenye Simba yao. Niwapongeze sana. Zaidi ya miaka 30 iliyopita mimi na Kibadeni katika uchaguzi mmoja wa Simba tulikubaliana mimi na yeye rafiki yangu. Bwana, tukakobee nafasi ya katibu mwenezi. Ukipata wewe ukiingia ndani na mimi nipendekeze niwe mjumbe wa kamati ya utendaji. Na nikipata mimi nitakupendekeza wewe. Tukaenda kwenye uchaguzi. Wagombea karibu 6. Hiyo zaidi ya miaka 30 iliyopita. Sasa wakajieleza pale, tukabakia watu watatu ndio tulikuwa mastaa. Kwanza jina langu moja nimesahau. Mimi naitwa Handsome Boy. Wewe umesahau. Fit Masha Handsome Boy. Si unaniona Handsome Boy bwana? Kwa hiyo nikawa mimi, akawa ndugu yangu pale Kibadeni na Rashidi Mchati. Nikaanza kujieleza mimi sasa. Na mimi na tabia moja katika nafasi zangu siku zile kule. Nayajua makaburi yote. Makaburi yote mimi nayajua. Ukitaka la Kiwete nitakuonyesha, aliyekufa kwa uzazi nitakuonyesha, aliyepata ajali ya gari nitakuonyesha, aliyefumaniwa nitakuonyesha, mpaka shule aliyefua na mumewe mimi najua. Kwa hiyo idara yangu ikawa hiyo. Mwenzangu anapiga football. Na kisha mpiga mtu bao tatu katika mguu wake. Kwenye kujieleza sasa. Mimi nikaenda kujieleza pale. Na watu wakawa wanaimba handsome boy, handsome boy. Nikajua leo mimi ndio mwenezi leo. Kumaliza akaja ndugu yangu. Mimi King Kibadeni. Akajieleza we King, King, King. Nikajua mambo sawa. Na nimekaa naye karibu hapo. Sasa akaja huyo wa mwisho. Huyo mtangazaji wa radio bwana. Ndio. TBC Rashid Idi Mchata. Akaanza kujieleza hapa. Mogera anakwenda, Mogera anakwenda, Mogera anakwenda, anampa Malota, Malota go! Nikamwambia sasa tumekwisha. Tumekwisha, hatupate ngo, atapata huyu. Na kweli mwenye kutangaza kapata mwenzetu kwa sababu kwa kutangaza mpira. Mfungaji magoli matatu kaondoka, anajua makaburi kaondoka, tukatoka pale Diamond kwa miguu mpaka klabu Mengala, klabu ya Kendelala. Sasa leo nimemwona rafiki yangu yupo. Kwa kweli viongozi niwapongeze sana. Niwapongeze sana, mnawakumbuka wazee wenu. Na kwa sababu viongozi hapa Ahmad Ali yupo, Kisiwa yupo, mimi nasema hivi. Tutoe nafasi kwa wachezaji wetu wa zamani kwenda kuzungumza na wachezaji wa sasa. Vijana wa sasa hivi hawajui Simba vizuri. Hawa wapewe nafasi kwenda kuzungumza nao. Jamaa wale pale wanawapa nafasi wachezaji wao. Na sisi tutoe nafasi sasa wachezaji wetu wakaongea na wachezaji wa sasa hivi. Ule uchungu wa ile klabu. Sio kuchezea hela tu. Mtu unapigwa magoli afu unavaa nani mziki kichwani unacheza Alikiba. Haiwezekani. Kwa hiyo mimi nachukua nafasi hii kama viongozi mtanisikia, toeni nafasi kwa wachezaji wa zamani wakazungumza na wachezaji wetu. Kwa mfano timu iko Misri ikirudi, wapelekeni vijana wakaongee na vijana wenzao pale au wazee wao. Wawape maarifa, uchungu wa hii timu ya klabu. Sisi wengine tumeumia sana hii klabu. Shaelewa bwana? Mimi nadhani Kibadeni langu umelisikia. Lakini pia tutoe nafasi kwa wazawa kuwa makocha. Kina Mgunda si wapo, tutoe nafasi kwa wazawa.
Wafundishe timu zetu hizi. Yote Simba na Yanga. Msiwanyime nafasi. Usingoje mpaka umepata pancha ndio unatafuta spare tire. Hakuna. Wapeni nafasi wazao, wafundishe timu zetu. Sisi tumefika fainali ya CAF 93, fainali ya CAF. Kocha Kibadeni. Kocha Kibadeni yule pale yule. Ndio, pigeni makofi kwanza kidogo. Ndio. Fainali ya CAF. Fainali ya CAF tumefika fainali. Kocha Kibadeni. Kwa hiyo mimi naomba ndugu zangu, wazee mnanisikia na viongozi mnanisikia. Tutoe nafasi kwa wazao kwa ajili ya kuwa makocha katika timu zetu. Si Simba tu, timu zote. Leo Mamelodi wanaofundisha ni wazawa tu. Wazawa. Lakini lingine nitasema kwamba tarehe 3 alishatangaza Ahmed Ally kutakuwa na Simba Day. Na mimi ndo muasisi wa ile Simba Day. Leo bahati nzuri mnaniona hapa mzee wenu. Ndio mwanzilishi wa ile Simba Day. Na hata ule uwanja wa Bunju ule mwanzilishi mimi. Hata Simba B mwanzilishi mimi. Hata Simba Queen mwanzilishi mimi. Ndio. Nawaomba tarehe 3 tujitokeze kwa wingi. Mje kwa wingi kuisupport timu yetu. Usajili wa safari wa kufa mtu. Ndio. Mimi mtu wa Yanga pale, mtu wa Yanga pale. Kanipokea, kanipa mkono. Naona anatetemeka.
Piga kelele!
Wewe ndio mzee Dalali, ndio mimi mzee Dalali. Du nini? Nimerudi sasa, unasemaje sasa? Ndio nimerudi kwenye nyuma, nipo sasa. Kudadadeki, nimerudi. Mstahiki Meya kasema hapa anatoa 200,000 kwa ajili ya Simba. Nikamsikia mtu wa Yanga hapa. Ndio tumekwisha. Mmekwisha nini? Na nyinyi mtapata mkitaka. Haya. Halo. Unaanza hiyo. Au jamaa wewe. Makime msela ujue. Nilizimia zimia asubuhi uamke, shauri yako. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu, tujitokeze kwa wingi tarehe 3 tukaone vyuma. Na jamaa si wana tabia kuchukua chukua majina ya vijana wetu na kule kufukia fukia huko. Habari zetu tunazijua sisi. Mara ng'ombe 10, mara nini tunazijua. Safari ya muoni ndani. Kwanza majina yenyewe yalogeki. Sisi tuna mchezaji pale anaitwa Shuhang Hang Hang. Tutamloga saa ngapi?
Kinawauma.
Tutamloga saa ngapi? Shuhang Hang. Unaweza kumloga wewe? Utaandikaje kwanza? Sasa acheni mipango yenu hiyo. Sisi tuko macho safari hii. Kwa hiyo niwashukuru ndugu zangu, mzee wenu nimekuja. Nashukuru mmenialika na mimi siku hizi nakaa karibu tu hapa. Niko Maji Matitu tu hapa. Siko mbali. Wakati wowote mkinihitaji, wakati wowote mimi nitakuja.
Asante kabisa.
Wakati wowote mkinihitaji hapa mimi ninakuja. Hata usiku wa manane nitakuja. Twendeni uwanjani, Simba ikicheza, twendeni uwanjani. Mwenyekiti, tunataka umoja na mshikamano sasa kwenye Simba. Yaliyopita si ndwele, tutake yajayo. Makando kando tutake katika Simba sasa. Sisi sote tuwe kitu hichi kimoja, nchi nzima, nchi nzima. Na mimi nimeteuliwa na bodi na wenzangu, tunatembea mikoani huko kurudisha umoja. Tumeanza Zanzibar, tumekwenda Morogoro, tumekwenda Mbeya, tumerudi, lakini tutakwenda nchi nzima tutamaliza kurudisha umoja. Wana Simba tuwe wamoja, bila kuwa na umoja hatuendi kokote. Tushikamane, tupendane, tuzikane, tuuguzane, tuoleane. Sababu Simba na Yanga unajua watani wa jadi. Unasikia kaka? Simba na Yanga watani wa jadi. Tunaoleana. Na sisi tumewaoa sana hawa sana tena.
Piga kelele! Yeah. Simba.
Kwa hiyo tuzidishe umoja, upendo kwa viongozi wetu, kwa wachezaji wetu, kwa sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa washabiki na kwa wanachama. Mimi nawapongeza sana NMB hawa. Hawa NMB, unajua zamani nilipokuwa mwenyekiti nimekuta pale Simba hakuna account. Hela zinaingia mifukoni. Mimi ndio mwenyekiti wa kwanza kufungua account NMB. Namba mpaka leo inatumika hiyo hiyo. Hawa NMB hao. Hela kazi zinaingia benki.
Nikaonekana mkuda, akasema hapana, hela ya Simba iende benki. Nikaenda NMB, nikafunga na mpaka leo inatumika akaunti hiyo hiyo. Nawapongeza sana NMB, asante sana. Mambo safi. Haya, mimi ninashuka, lakini nina tabia moja. Kama mtakuja kuniunga mkono kwa sawa, lakini nina tabia moja. Napenda sana ule kapumbu, na upenda kweli kweli ule wimbo.
Piga kelele, asante.